Hii ni ripoti ya Wasafi Media kutoka mkoani Iringa na mimi ni Shalom Robati. Jeshi la polisi mkoa wa Iringa limemkamata Emmanuel Hassan anayetuhumiwa kwa wizi wa kuvunja nyumba na kuiba kwa kutumia funguo bandia, huku akielezwa kuwakimbia polisi kwa kutumia hirizi. Emmanuel Hassan mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Ipogoro mkoani Iringa, amekamatwa na jeshi hilo kwa makosa ya kujihusisha na wizi wa kuvunja nyumba huku akitumia funguo bandia na hirizi katika kutekeleza matukio ya wizi.
Tumemkamata mtuhumiwa anajulikana kwa jina la Emmanuel Hassan, miaka 29, Mhehe, mjasiriamali na mkazi wa Ipogolo, ambaye amekuwa akijihusisha na uvunjaji wa nyumba na kuiba kwa kutumia funguo bandia. Baada ya kufanya upelelezi wa kina, mtuhumiwa huyo amekiri kutenda matukio mbalimbali ya uhalifu, ya uvunjaji na wizi, mojawapo ikiwa bajaji, lakini mara nyingi akifanya uhalifu anakimbilia Mbeya. Lakini yeye pia kwenye upekuzi alipatikana na hirizi ambayo hiyo hirizi anakuwa ameiweka kwenye pochi. Sasa hii hirizi anavyoitumia anasema yeye kwamba kama kuna hatari ile hirizi inakuwa inambana, inabana. Inakuwa kama vile anasema inapumua. Kwa hiyo na hirizi tunayo pale mtaiona. Kwa hiyo huyu naye ndio mbinu anazotumia kufanya camouflage kwenye uhalifu.
Aidha, Kamanda Bukumbi amesema katika hatua nyingine jeshi hilo limewakamata watuhumiwa wengine wawili ambao ni Hassani Makalawa na Hassani Kamchape wakiwa na vipande vinne vya meno ya tembo ambavyo thamani yake bado haijajulikana.
Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Hassan Makalava miaka 43, Mkristo mkazi wa Ifunda, pamoja na Hassan Kamchape miaka 32, Mnyamwezi mkazi wa Zizi la Ng'ombe. Hawa walikuwa na vipande vinne vya meno ya tembo baada ya upekuzi kufanyika ndani ya nyumba ya huyu Hassan Makalava. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika.
Kamanda Bukumbi ameendelea kuwasihi wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za viashiria vyovyote vya kiuhalifu katika maeneo yao ili kukomesha matukio ya kiuhalifu ndani ya mkoa wa Iringa.